Chake. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Mungu atawala ulimwengu wote, na amiliki hata anga na bahari yati na bahari yati. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Sayuni chipua mazao mazuri, kabla kufika mbinguni, kabla kufika mbinguni, mji wa dhahabu, mji wa dhahabu. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Tutakapomwona masumbuko basi, mto wake wa dhahabu, mto wake wa dhahabu, tutakunywa maji, tutakunywa maji. Twaenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, na twende kule juu Sayuni, mji mzuri wa Mungu. Basi tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu unayestahili, Mungu unayeishi milele, Wewe uliyekuweko kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu, na ukaumba ulimwengu huu, ukaviumba vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Mungu wewe ambaye umeketi juu mbinguni mahala palipoinuka sana, mioyo yetu inakusifu, mioyo yetu Baba inakutukuza, maana wewe ndiye ambaye unastahili hayo. Umetupa siku, ukatupa saa, ukaweka majira, lakini Baba ukaziweka nyakati. Na leo ni siku nyingine mpya ambayo unatoa kibali machoni petu, siku nyingine ambayo ni sabato yako, ambapo tunakuja hapa kwa sababu tu imekupendeza, lakini vile tu ambavyo umeona kwamba ni vyema utuongoze kutokea huko majumbani kwetu, ama kwenye safari zetu tulizokuwa nazo, ama katika yale yote ambayo tungeweza kuendelea nayo asubuhi ya leo. Lakini Baba ukatoa amri mioyoni mwetu, nasi Baba tukaisikia sauti ya kwamba tunapokuja hapa ni kwa ajili ya kusemezana na wewe kwa njia ya neno. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umeendelea kuyatenda, asante kwa yale yote ambayo umeendelea kutupa. Tunapokuja mahala hapa, tunajua kwamba ni mahala ambapo pametukuka sana na mioyo yetu imejawa na shukrani. Tunasema asante kwa ajili ya pumzi ya uhai tulio nayo, lakini asante kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo ulianzisha, na kupitia kwayo wana wako ulimwenguni tumepata kukombolewa na kuponywa, kwa sababu neno hilo limekuwa likitujenga na kutupa ufahamu, likituandaa kwa ajili ya majira mengine kwa kanisa. Lakini Baba, tunasema asante kwa namna ambavyo umeweza kutuvusha pia katika nyakati mbalimbali ambazo wana wako tumekuwa tukizipitia, lakini ziwe ni za furaha, ziwe ni za huzuni. Baba, katika haya yote tunakushukuru na kukusifu tukisema asante, kwa maana ya kwamba umeyatenda haya ili Mungu wewe ujiendelee kujitwalia sifa, heshima na utukufu katika maisha yetu. Tunapokuja hapa asubuhi ya leo, tunajua ya kwamba tunasimama hapa kwa sababu ya uweza wako, lakini tunasimama hapa kwa sababu ya kazi njema ya wokovu ambayo ulikwisha kuianzisha. Lakini mikononi mwa Yesu Kristo ulipoiweka, naye alimkabidhi mikononi mwa mitume alipokuwa akiondoka ulimwengu hapa. Na tazama, hata hivi leo imeendelea kufanyika ikisonga mbele, na mpaka wakati ule Bwana anaporudi. Hakika tunajua ya kwamba kila goti litapiga, lakini kila jicho litalia. Lakini Baba, wale wote ambao hawajamfuata Kristo, tunao uhakika ya kwamba watamwamini, watasema ya kwamba yeye ni Mungu, lakini yeye ni Mwokozi ambaye Baba aliletwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kutukomboa. Lakini Baba, tazama, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunajua ya kwamba wako wapendwa mbalimbali. Wengine ni wagonjwa, wamelazwa majumbani, wengine mahospitalini, lakini wengine Baba wamelala majumbani, lakini wengine inawezekana tunao ndani ya nyumba yako. Wote kwa pamoja tunakuomba asubuhi ya leo uweze kusikia kuomba kwetu na uweze kuwaponya. Lakini tunajua Baba, tunaposimama mahala hapa, wako wengine wengi ambao wanapitia nyakati ngumu, wameondokewa na wapendwa wao, wapo katika misiba, wengine wako katika majonzi, wamepotelewa na wapendwa wao. Wote kwa pamoja Baba, tunaomba uweze kuwaponya, uweze kuwasikia katika yale ambayo Baba ni mahitaji yao, maana hata katika nyakati hizo wanazozipitia tunajua ya kwamba tumaini lao Baba wanalielekeza kwako, wakiamini ya kwamba wewe Mungu utaweza kutenda kwa wakati ambao ni sawa sawa. Lakini pia Baba, tunapokuja hapa asubuhi ya leo, tunajua kwamba wako wengine wengi wana wako, inawezekana wako katika safari za hapa na pale, basi wasaidie kokote kule wanakoelekea. Wao wanasafiri majini, angani, nchi kavu, kokote kule Baba, vyombo vya moto wanavyovitumia, wasaidie waweze kufika kokote kule wanakoenda salama, ili Mungu wewe uendelee kustawi katika mioyo yetu. Asubuhi hii tunapokuja hapa, tunakuja na shauku ya kulisikia neno lako ambalo utakwenda kuliambia kanisa. Basi Baba, tunaomba utufungue masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho, tupate kulisikia neno hili ambalo Roho wako asubuhi hii ataliambia kanisa. Lakini Baba, endelea kutuunganisha na mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa maeneo, lakini Baba, mitume wote ulimwenguni ambao wanashirikiana kwa pamoja, lakini maaskofu, makasisi wa wilaya, wako makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, wapendwa kaka katika Kristo, ili kazi yako Baba iendelee kuwa na kushamiri, isonge mbele mpaka wakati ule Bwana atakaporudi kwa ajili ya kanisa. Lakini Mungu wetu Baba, tunajua kwamba unayo huruma.
Mungu unao upendo. Basi katika majira haya tusaidie hata kwa mengine mengi ambayo hatujataja, utupatie. Ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii asubuhi ya leo, lakini niwaletee salamu za upendo kutoka asasa kwa kasisi wetu wa wilaya, ambapo salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao Kristo alikwisha kuanzisha kwa kanisa. Na Jumapili hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi ya 126 mstari ule wa 3 pamoja na wa 4, na nitasoma. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarejeleze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Kusanyiko tuketi. Ninajua katika ibada hii tunao waimbaji, nitaomba basi watupe wimbo fungu moja tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Waimbaji tafadhali, karibu. Asante sana wapendwa waimbaji kwa wimbo mzuri ambao mmeweza kutupatia, ambao unatukumbusha juu ya upendo wa Bwana, lakini namna Mungu wetu kupitia Yesu Kristo anavyotusamehe. Na hii ni kudhihirisha ya kwamba maisha yetu wanadamu ni maisha ambayo tunamkosea Mungu kila mara, lakini tunayo nafasi ya kuja mbele zake ili yeye apate kusemezana na sisi na aweze kutusamehe. Ndiyo maana katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza kabisa anasema ya kwamba njoni tusemezane, hata dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, na wakati mwingine tukazifananisha labda na damu, lakini wakati mwingine dhambi zetu zijapokuwa nyeusi tukazifananisha labda na vyovyote vile katika urangi wake weusi kama tunavyoutambua, yeye mwenyewe anasema ya kwamba anazifanya kuwa nyeupe kama theluji, na anaendelea kusema ya kwamba anazifanya nyeupe kama sufi. Sufi ni ile ngozi ya kondoo, wale ambao wanafugwa kwa nchi za wenzetu kule huwa wanakuwa ni weupe sana na wanapendeza kweli kweli. Yeye mwenyewe anasema ya kwamba anaweza kutuosha kwa kiwango hicho. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka na dada katika Kristo, lakini kama tuna wageni katika ibada hii ambao tumeambatana, tumejumuika nao, nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia ambaye ametupa siku hii ambayo inaonekana kuwa njema sana machoni petu, lakini siku ambayo nina hakika kila mmoja wetu anajawa na furaha moyoni mwake kwa sababu anakuja nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana huwa napendelea sana kuyatumia maneno ya Daudi katika Zaburi ya 122 mstari wa kwanza kabisa anaposema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Na nimekuwa nikisema mara kadhaa ama mara kwa mara kwamba nyumbani mwa Bwana ni sehemu ambapo tunafurahia kwa sababu tunakuja kukutana na Mungu wetu. Katika madhabahu Mungu wetu tunakutana naye kwa njia ya neno. Tunapokuwa tumefundishwa Tunapokuwa tumesikia kile ambacho kimehubiriwa, aidha ni mahubiri ama mafundisho, walimu, wakati mwingine inawezekana wainjilisti, wakati mwingine wachungaji, makuhani, makasisi, maaskofu, mitume, wanapokuwa wanakuja hapa wanafanya uwakilishi wa sisi kukutana pamoja na Mungu. Hii ni sababu ya kila mmoja wetu ambaye yupo mahala hapa ya yeye mwenyewe kuweza kufurahi. Lakini utaangalia neno ambalo tunalipokea Jumapili ya leo, nikiwa narejelea, ni neno ambalo linatuonyesha juu ya Mungu ambavyo alivyoweza kutenda mambo makuu, na inasema ya kwamba tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Zaburi ya 126 mstari wa 3. Tunaweza tukajiuliza mambo haya makuu ambayo Daudi anayazungumza ni yapi? Mambo haya makuu yalitendwa wapi? Lakini unaposoma Biblia katika kitabu ukianzia Zaburi ya 120, ukasoma Zaburi ya 121, 122, 23, 24, ukaenda 25, 26, ukaenda hata 30. Unakutana na wimbo ama nyimbo ambazo ni za kumshukuru Mungu, kumsifu kwa mambo makubwa ambayo aliweza kuyatenda. Na hawa wanamtukuza Mungu na kumsifu, ama Daudi anamsifu na kumtukuza Mungu akiwa ametambua yale ambayo ameweza kuyatenda. Sitaki kwenda mbali sana kuzungumza mengi ambayo Daudi anazungumza katika Zaburi hizo ambazo nimeweza kuzitaja ama katika sura hizo, lakini nataka nibaki katika mstari mmoja tu, hasa mstari wa 3 wa somo ambalo tunalipokea leo. Bwana anatenda mambo makuu na tunakuwa tukifurahi. Mungu anapotutendea mambo makuu katika maisha yetu, kila mmoja wetu nina hakika huwa anafurahi. Kuna mambo mengine inawezekana Mungu anayatenda katika maisha yetu yamezipita fahamu zetu, na wakati mwingine tuliona ya kwamba haiwezekani haya yakawa, lakini yalipokwisha kuwa yamekuwa, tukawa ni wenye kufurahia. Lakini sasa mimi nataka niende mbali zaidi, tuone sasa baada ya kufurahi matokeo yake ni nini kama sisi wana wa Mungu. Tumetambua ya kwamba Mungu ametenda mambo makuu na tumefurahia. Matokeo yake ni yapi? Ni nini kinatakiwa kuwa matokeo yetu kama sisi wana wa Mungu? Katika maisha yetu, kama nilivyotangulia kusema, mara zote huwa tunatamani sana Mungu aendelee kutenda mambo yaliyo makuu. Wakati mwingine baada ya kuyatenda yale ambayo inawezekana ni awali ambayo tuliweza kuyafurahia, lakini huko mbeleni tunatamani sana aweze kutenda mambo mengine makuu. Yaani maisha ya mwanadamu mara zote huwa anapendelewa sana au anapendeza sana kukaa katika furaha. Ndiyo asili ya maisha ya mwanadamu. Ndiyo maisha ya asili ya muamini. Mtu ambaye muamini Kristo anaamini ya kwamba nitakapokwenda nyumbani mwa Bwana nitasemezana pamoja na Mungu wangu, kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa mara kwa mara. Na baada ya kusemezana naye Mungu basi ataweza kunijibu. Kwa sababu tunapokuja hapa, walio wengi tunakuja na haja katika mioyo yetu, tunakuja na mahitaji mbalimbali. Kuja kwetu nyumbani mwa Bwana si kwamba tunakuja kwa sababu tu hatuna sababu, tunakuja tukiwa nazo sababu. Lakini tunategemea wakati mwingine matokeo, tunatarajia. Lakini je, tunapotarajia ama kupokea haya matokeo, ni nini sisi kama waamini tunachotakiwa kufanya? Jambo kubwa kuliko yote ni yale ambayo tumekuwa tukijifunza mara kadhaa, na nakumbuka kuna ibada kadhaa tu zimepita huko nyuma. Kuna ibada moja ilikuwa ni ya katikati, tuliweza kujifunza juu ya kushukuru, juu ya shukrani. Lakini nakumbuka hata katika ibada zetu mwanzoni mwa mwaka huu tulikuwa na ibada ambazo zinazungumza juu ya shukrani. Ukiangalia katika maisha yetu na mambo mengi ambayo tunapita nayo, lakini ni kwa namna gani ambavyo tunamshukuru Mungu na kutambua Mungu ametenda kwa ukubwa katika mambo haya. Leo hii tunapokuja hapa ni Jumapili ambayo ni ya mwisho wa mwezi wa saba na ni siku ya mwisho wa mwezi wa saba, lakini naangukia Jumapili ambapo tunaitumia kwa ajili ya kuja nyumbani mwa Bwana kusemezana naye. Kwa hili tu ambalo linaweza likaonekana ya kwamba ni dogo, tumehitimisha mwezi wa saba, mwezi tu mmoja, ama tumehitimisha wiki, ni siku ya mwisho katika wiki, kwa sababu tunapoanza siku nyingine ya kesho itakuwa ni Jumatatu. Tunasema ni kwamba katika mahesabu yetu wanadamu tunasema ya kwamba ni mwanzo mpya wa wiki. Lakini je, huwa tunatumia nafasi hata hiyo ya kutambua ya kwamba sasa, angalia jambo ambalo linaweza kuonekana labda ndogo, tumemaliza wiki, tumemaliza mwezi, tunamshukuru Mungu. Tunaweza tukatumia nafasi tulio nayo kama sisi wana wa Mungu kuweza Kumpa Mungu shukrani, kwa maana ya kwamba ili aweze kupendezwa na kutenda zaidi. Kwa sababu asili ya Mungu yeye alivyo mara zote, Mungu huwa anapenda mara zote kuketi, na ni huwa tunajifunza mara kadhaa kuketi katika sifa. Kwa sababu tunapomshukuru Mungu tunaambatanisha na sifa, kumsifu ili aweze kutenda zaidi. Angalia kisa hiki. Wakati mwingine inawezekana tunapita katika mambo ambayo ni magumu, na asili ya wanadamu walio wengi huwa hawana desturi ya kumshukuru Mungu wakati wanapopita katika magumu. Yaani katika nyakati ambazo hazistahili. Watu walio wengi huwa wanakuwa ni nyakati ambazo wakati mwingine ni za kulaumu, wakati mwingine ni za kuomba moja kwa moja. Lakini ngoja nikupe kisa hiki. Angalia Yesu Kristo wakati fulani anaketi na wanafunzi, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na makutano yapata watu 5,000. Yaani Biblia inavyosema ya kwamba ni watu wanaume 5,000. Unajua katika desturi za Kiyahudi wanawake mara nyingi sana walikuwa hawahesabiki. Wakawa wanahesabika wanaume. Biblia inasema ya kwamba ameketi na wanaume 5,000. Lakini Yesu Kristo anapoketi na wale makutano anagundua ya kwamba amewafundisha kwa muda ambao ni mrefu zaidi. Na watu hawa anagundua ya kwamba wanayo njaa. Hawa watu wana uhitaji wa chakula. Akawaambia mitume wake aliokuwa nao kwamba chukueni chakula, chukueni mikate muweze kuwapatia. Wale mitume wakasema, Yesu Kristo, haiwezekani mikate, kwani hiyo sisi tunaweza kuipata wapi? Tumeipata wapi? Na wakati muda wote tulikuwa pamoja na wewe hapa, unashuhudia. Mikate hii tunaipata maeneo yapi? Tunaweza kununua wapi chakula cha kuwalisha makutano hao? Kwa ufahamu wao waliona ya kwamba haiwezekani. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawauliza wanao mikate mingapi? Nao wakasema tunao mikate 7. Lakini angalia, ukisoma Injili mbalimbali ambazo zimeandika juu ya kisa hiki, Injili ya Mathayo, Luka, Marko, Yohana. Twende katika Injili ya Marko tuangalie. Ukisoma sura ile ya 8 mstari wa 6, Yesu Kristo anasema na wale wanafunzi wake, akawaagiza makutano waketi chini. Biblia inasema ya kwamba akaitwaa ile mikate 7, na kitu cha kwanza alichoanza nacho ni kushukuru baada ya kuitwaa ile mikate 7. Angalia, Yesu Kristo anakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kushukuru. Na katika hali ya kawaida inawezekana waliokuwa wanamsikia waliweza kustaajabia. Inawezekanaje? Yaani katikati ya hili jambo ambalo linaonekana ya kwamba haliwezekani la kupata chakula, yeye anakwenda mbele za Mungu anamshukuru. Anamshukuru kwa lipi? Anamshukuru kwanza, inawezekana kwa ajili ya wale makutano ambao walikuwa wameketi tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapa lilikuwa ni kushukuru. Kwa sababu katikati hapa aliona ya kwamba hawa watu wanao uhitaji. Lakini jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu. Hii inatuonyesha dhahiri kabisa kwamba Yesu Kristo aliweza kutambua ya kwamba Mungu anaweza kujibu hata kabla haujamuomba. Asili ya Kristo ilikuwa imejawa na shukrani. Lakini ukiendelea mbele zaidi, Biblia inasema ya kwamba baada ya kushukuru, angalia, akaimega ile mikate na akawapa wanafunzi wake. Biblia inasema ya kwamba wawaandikie makutano, wakawaandikia makutano. Lakini katika injili nyingine zinasema ya kwamba Yesu Kristo baada ya kushukuru akachukua ile mikate, na ile mikate wakawa wanagawiwa makutano, wakawa wanakula na wakasaza na mingine, na wengine wakakusanya hata wakajaza baadhi ya vikapu. Tunachojifunza hapa kwanza ni katikati ya jambo ambalo lilikuwa ni gumu. Hebu jiulize, labda ni wewe hapo amekupa labda makutano ambao wakati mwingine katika mfuko wako unaona ya kwamba hawa watu wameisha kuagiza ni kwamba ni lazima watatakiwa kula na ni lazima watatakiwa kushiba. Lakini ukawa unajiuliza hawa watu itawezekanaje? Inawezekana sina fedha ya kutosha. Ni katikati ya ugumu. Walio wengi nachojua tutakwenda kama ni mbele za Mungu. Sasa ya mambo yanafanyika mbele za Mungu, jambo la kwanza litakuwa ni kuomba. Ili Mungu basi ikiwezekana afanye wepesi. Hawa watu wasinipige mawe. Hawa watu ikiwezekana basi Mungu anisaidie basi waweze kuondokewa na njaa. Ndiyo yanayoweza kuwa ni maombi yetu. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema, inatuambia kwamba yeye mwenyewe aliweza kushukuru. Ni katikati ya ugumu. Katika maisha yetu inawezekana tunaona mambo yaliyo mengi tunapitia yanao ugumu. Lakini kwa namna gani katikati ya huo ugumu tunaweza kumshukuru Mungu? Angalia Yesu Kristo katika kisa kingine, wakati ule anamfufua Lazaro. Yesu Kristo anakwenda mahala, anakuta Mariamu pamoja na wenzake, ambao yule Biblia inasema ya kwamba alipokuwa amefika kule pamoja na wale wenzake akakuta Yule ndugu ambaye alimpenda sana Lazaro tayari amekufa. Na kabla ya kwenda kule aliweza kuletewa habari ya kwamba Lazaro ni mgonjwa sana. Lakini Biblia haisemei ya kwamba Yesu Kristo baada ya kusikia habari za ugonjwa wake, labda wakati huo angeliweza kuomba na kumwombea ili aweze kupona. Yaani Biblia wakati mwingine unapoisoma, wakati mwingine huwa inachanganya kidogo. Yaani kama msomaji natakiwa uweze kutafuta ukadhania kwamba labda Yesu alipuuza habari zile, labda aliziacha kuona kwamba zina umuhimu wa kufanyiwa kazi kwa wakati ule. Labda aliona ya kwamba wakati mwingine atakiwa zisubirishwe, wakati mwingine atakwenda kuzifanyia kazi kwa wakati wa baadaye, kama ambavyo tumejifunza juu ya desturi ya Mungu anavyojibu katika maombi yetu. Lakini angalia, achana na hayo. Baada ya Lazaro kufa, Yesu Kristo anakwenda kule walipokuwa wamekwisha kumzika Lazaro. Na Biblia inatuambia kwamba Lazaro alikuwa amezikwa ni siku 3 zimepita. Lakini Yesu Kristo, angalia, anawaambia wale ambao walikuwepo katika maombolezo ya kwamba waliondoe jiwe lile. Na wale watu wakawa wanamstaajabia. Wakasema, wewe Yesu Kristo, inawezekanaje? Mtu amekufa siku 3 leo hii unasema ya kwamba tuliondoe jiwe? Huyu mtu atakuwa ananuka. Huyu mtu atakuwa ameoza. Huyu mtu mwili wake utakuwa umeharibika. Inawezekanaje ukatuambia kwamba mtu huyu amelala tu na yuko kaburini? Na kama si habari labda ya kufunga, huyu mtu inawezekanaje kule kaburini siku 3, hata kama angelikuwa ni mzima, hajapata hata chakula, inawezekanaje akawa hai? Walio wengi wakamstaajabia. Lakini Yesu Kristo, angalia, ukisoma katika kitabu cha Injili ya sasa ya Yohana sura ile ya 11 mstari wa 41 na kuendelea, Yesu Kristo anawasisitiza. Akawaambia waliondoe lile jiwe. Nao wakaliondoa lile jiwe kwa sababu Yesu Kristo tayari amekwisha kutoa amri ya namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Angalia maombi ya Yesu Kristo. Nataka tujifunze jambo hapa. Maombi ya Yesu Kristo kabla ya mambo yote yalikuwa yanajawa na kitu ambacho kinaitwa shukrani. Yesu Kristo alikuwa na desturi ya kushukuru kabla ya kuomba chochote. Anasema ya kwamba nashukuru kwa kuwa umenisikia. Na ukiendelea mbele kidogo anasema nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye ambaye umenituma na si vinginevyo. Angalia, Yesu Kristo anataka kudhihirisha ukuu wa Mungu mbele ya makutano yale, lakini asili yake anaanza kwa kushukuru. Katika maisha yetu, angalia, tunayo mambo mengi ambayo tunakutana. Inawezekana kuna mambo mengi ambayo tumeyapitia, lakini je, tunakumbuka wakati mwingine tulikotoka na Mungu ametenda mambo makuu? Kama tunayafurahia, tunamshukuru. Twende mbali zaidi, tuwazie hapa katikati yetu. Inawezekana kuna wengine tukikumbuka maisha tulikotoka huko nyuma, wengine inawezekana tumesoma shule, wakati mwingine tulivaa vikaptura vile ambavyo wakati mwingine vimechanika viunoni, lakini wengine inawezekana tulitokea katika maisha ambayo yalikuwa ni duni sana, na wakati mwingine tuko katika maisha ambayo wakati mwingine tunaona ya kwamba, yani, unajua mwanadamu huwa ana asili ya kitu kimoja, kujisifu, kujiona ya kwamba mimi ni bora zaidi ya fulani. Mwanadamu huwa ana asili. Wakati mwingine utasikia anasema, mimi naishi maisha ambayo watu wengine hawana. Mimi nimejaliwa, wakati mwingine ninakula vizuri, nina watoto, watu wengine hawana. Ni maisha tu, ni asili ya mwanadamu ya kujisifu. Lakini katika kujisifu huko, mwanadamu yeye asili yake alionayo, walio wengi wanasahau kumshukuru Mungu hata kwa hayo. Mtu mwingine anapitia katika maisha ambayo inawezekana, kama nilivyotangulia kusema, kujisifu. Anapitia katika maisha ambayo yeye inawezekana katika maisha alionayo kwa kutwa anapata mlo mmoja tu wa chakula. Ni kitu ambacho katika maisha yake anakichukulia kwamba ni kidogo, na anapopata mlo mmoja huo bado anaendelea kuishi, ana uhai, ana afya. Lakini kuna wengine wanapata hata milo mitano kwa siku. Lakini angalia, hawa watu ni wagonjwa, uzima ndani yao umepungua, wengine wako vitandani, mahospitalini wamelazwa. Lakini pamoja na kwamba wanapata milo yote hiyo, yeye huyu ambaye anapata hata hako kamlo kamoja anasahau kumshukuru Mungu kwa hako tu kadogo ambako yeye anakaona ni kadogo ambako katika maisha yake anakapitia. Lakini watu wengine, angalia, katika maisha tuliyo nayo, wao inawezekana tupo hata hapa ndani tumesoma sana, tunazo elimu kubwa, Na wakati mwingine tunajiona ya kwamba sisi, inawezekana mtu mwingine akasimama akasema kwenye kusanyiko, yani mimi nikiendaga pale kwa kusanyiko, yani sionagi mtu mwenye maarifa kuliko mimi. Hii ni asili ya binadamu kujiona ya kwamba yeye inawezekana anafaa kuliko wanadamu wengine mbele za Mungu. Anajiona ya kwamba yeye ni bora zaidi. Lakini anasahau kumshukuru Mungu kwa hicho hata alichonacho ambacho anakiona ya kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Labda ni elimu kubwa alionayo, labda ni ufahamu kubwa alionao. Anasahau ya kwamba hii ni neema ambayo Mungu ameweza kuitoa. Katika maisha yetu inawezekana kuna mtu mwingine, inawezekana yeye kama nilivyotangulia kusema anamiliki. Wengine wanamiliki magari, majumba, wengine wanaishi sasa, mimi naishi kwangu. Fulani mbona, yani mimi nimemzidi kwanza. Fulani kwa na nini? Yesu anaishi maisha ya kupanga. Wanadamu hii ndio asili wanayokuwa nayo. Lakini anasahau ya kwamba Mungu huyu ambaye yeye amempatia yeye si nafasi ambayo ni nzuri ya yeye kuishi katika maisha hayo ya kujiona ya kwamba yeye amempa kuliko zaidi ya huyu. Unajua, niliwahi kufundisha huko nyuma mara kadhaa nikasema ya kwamba wanadamu wote tunapokuwa mbele za Mungu sote ni sawa sawa. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mhubiri anasema ya kwamba kila jambo linafanyika kwa majira na wakati wake. Inawezekana wewe leo hii umejiona ya kwamba ni bora, lakini unasahau ya kwamba kuna wakati mwingine ambapo wakati huo hata kwa mwingine naye anaweza akawa bora zaidi yako. Ndio maana tunaishi katika maisha ambayo hatuijui kesho yetu. Lakini katika yote ambayo tunayapitia, jambo kubwa ambalo tunakumbushwa si haya mengine yote ambayo wanadamu tunaishi nayo kama asili yetu, ni kumshukuru Mungu kwa chochote kile ambacho tunacho. Kuna mtu mmoja akaniambia siku moja, huyu sasa alikuwa ni mwanamke mtu mzima kidogo, akasema yani mimi kwa kweli kwenye maisha yangu yani na bahati mbaya sana. Mungu alinipa mwanaume, yani yule mwanaume ni kimeo. Akasema yani bora yako wewe, Mungu amekupa mwanaume kimeo. Mshukuru kwanza kwa hilo, amekupa mwanaume unamuita ya kwamba ni kimeo. Kuna wengine leo hii katika maisha tulionayo wanalilia kupata ndoa, wanalia kupata waume au unaomuita unayemuita kimeo. Angalia, hii ni neema Mungu ameileta katika maisha yako. Lakini ni vile tu wanadamu ambavyo wakati mwingine tunajisahau. Mtu mwingine akasema ya kwamba mimi nimejaliwa, Mungu amenipa watoto na watoto nilionao wana akili. Wana akili sana, yani akili walionayo wakati mwingine darasani ndio wanakuwa wa kwanza. Yani watoto wangu huwa ndio wanaoongoza. Lakini angalia, katika kusema hivi ama kuzungumza hivi ni katika hali ya majigambo. Ni bado tu nafasi alionayo anaendelea kusahau ya kwamba ni jambo lipi Mungu ambalo amelifanya katika maisha yake. Mungu yeye alipotuumba sisi wanadamu ametuumba kwa usawa. Wanadamu wote ni sawa. Haya mengine yote ambayo yanaongezeka, kwa sababu ngoja nikuonyeshe. Kama mwanadamu ameungwa labda mmoja anavyo vidole vitano katika mkono huu na vidole vitano katika mkono huu, jumla 10. Na mwanadamu mwingine utakuta ni hivyo hivyo. Kama labda mmoja ana macho mawili na mwingine ana macho mawili. Kuta labda mwanadamu ana macho matatu, sasa hayo ni maajabu mengine. Kama mwanadamu basi anayo macho mbele na ukukuta mwingine anayo macho kisogoni, sasa hayo nayo ni maajabu mengine. Mengine mimi si hayo hata kuyaona. Labda kama yatakuja kutokeza huko mbele. Kama ana miguu miwili na mwingine utakuta ana miguu miwili. Hata kama kuna upungufu, mwingine ni mlemavu ni sawa, wengine tumekamilika ni sawa. Lakini sote mbele za Mungu tunao mfanano halisi wa Mungu. Sasa haya mengine ambayo yanaongezeka, wanadamu ambayo tunajiona kwayo ni bora kwetu, yamekuwepo kuliko kwa wengine. Hizi tunasema ya kwamba katika maisha yetu ni neema. Tumepata vitu ambavyo wakati mwingine hatukustahili kuvipata. Ni Mungu tu ametuongezea. Lakini katika yote haya tunayo kila sababu, tunapoona ya kwamba Mungu ameyatenda katika maisha yetu, tunatakiwa kushukuru. Nikupe kisa kimoja katika Biblia cha watu ambao wenyewe hawa, ngoja tuwatizame. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 17, ukasoma mstari wa 11 hadi wa 19, unakutana habari ya wale wakoma 10. Angalia kisa hiki. Biblia inasema ya kwamba yalikuwa ni majira fulani Yesu Kristo anavuka Yerusalemu kwenda Galilaya. Inasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Akasimama mbali, wale watu walikuwa wamesimama mbali. Yesu Kristo wakati anapita kwenye hicho kijiji kimoja ambacho kiko katikati ya Samaria pamoja na Galilaya.
Na maana kijiji katika Biblia hakikutajwa, ila kinasemekana kwamba katikati ya Samaria pamoja na Galilaya. Wale watu wakawa wanapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu." Alipowaambia akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na ilipokuwa wakienda walitakasika. Biblia inatuambia kwamba hawa watu waliokuwa na ukoma, inawezekana tunajua kwamba huku sijui watu walio wengi huwa hatujuagi ugonjwa wa ukoma. Lakini ugonjwa wa ukoma huwa ni magonjwa ambayo wakati mwingine tunaweza kusema ya kwamba haya magonjwa yani ni watu wanaokuwa wameugua. Wakati mwingine ukakuta mtu wameugua labda vidole vinakatika, labda wana ngozi zinabanduka, yani wanaugua magonjwa ambayo yanaonekana katika jamii yetu huku hivi vitu inawezekana wakati mwingine hatuvioni. Lakini tunapozungumza ukoma, yani ni ugonjwa ambao unaweza ukafananishwa labda wakati mwingine kuugua labda maupele mwili mzima, wakati mwingine ugonjwa huo wa ngozi ambao unaweza ukawa unapelekea hata sehemu ya viungo vya mwili vinaondoka, yani kama vile vinasagika, vinapungua, labda kama ni vidole vinapungua, kucha, vitu vya namna hiyo. Na katika desturi ya Uyahudi, watu hawa ambao walikuwa wanaugua ukoma walikuwa hawana desturi ya kuchangamana na wengine. Yaani hakuna desturi ya kwamba labda mtu fulani ameugua ukoma akae katikati yetu. Hata labda kama ni hapa ndani ya kanisa, inawezekana tungelikuwa na kasehemu kao wanaketi, haruhusiwi kuchangamana pamoja na sisi. Kwa maana kwamba watu hawa walikuwa wametengwa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba watu hawa walikuwa eneo fulani ambako walikuwa ni mbali kidogo, lakini kwa mbali wakamuona huyu anayepita ni Yesu ambaye tuliwahi kumsikia. Wakati huo alikuwa anapita. Na watu hawa Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni watu wa sehemu ya kule Samaria. Tukienda mbele kidogo tutakuja kuona. Watu hawa walipopaza sauti wanasema wanamuomba Yesu aweze kuwaponya. Angalia imani yao waliweza kuelekeza kwa Yesu. Yesu Kristo katika majira yale hakuwaponya moja kwa moja. Akawaambia, enendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Sasa majibu yake ni haya. Hawa watu wanakwenda kwa makuhani, lakini walipokuwa njiani Biblia inasema ya kwamba wakatakasika. Ina maana wakati ule Yesu Kristo hakutamka uponyaji. Walipoweza kutii sauti ile na wakaanza kwenda kwa makuhani ili wajionyeshe, Biblia inasema ya kwamba wakatakasika. Lakini ngoja tuangalie hawa watu walipokuwa wanakwenda, inawezekana mimi katika kuwaza kwangu kwa mapana zaidi, katika Uyahudi desturi ilikuwa ni kwamba endapo ukiwa umepona, inawezekana ugonjwa wote na si ukoma tu, inatakiwa uende labda kwa makuhani. Hawa watu labda tungeweza kusema ya kwamba ni madaktari, ndio waliokuwa wanaonekana kama madaktari. Basi kama umepona uende wale watu wathibitishe kama unaruhusiwa kuchangamana na watu wengine. Sijui kama hapa tunaelewana. Yaani inamaanisha hawa watu waende wajionyeshe kwa makuhani kama wanastahili kuwepo katikati ya wengine. Lakini walipokuwa wakienda wakatakasika. Sasa kwa kuwaza kwangu huku mbele Biblia huwa haiandiki. Walipokuwa wanaenda inawezekana walipotakasika wale makuhani kwanza inawezekana waliwastaajabia, wakawashangaa. Na inawezekana baada ya pale waliwaruhusu, sasa mnaruhusiwa kuchangamana na watu wengine. Lakini angalia baada sasa ya kutakasika, Biblia inasema ya kwamba na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Ina maana katika tukio hili Yesu Kristo anapowatuma wale wakoma waende, tunaweza kusema kwamba expect yake ilikuwa ama tarajio lake lilikuwa ni kwamba wao watu watarudi na watakuja mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru kupitia Yesu Kristo. Watakuja kwa Yesu Kristo wazilete shukrani zao. Ndiyo lililokuwa tarajio lake. Yeye mwenyewe angalia, hakusema ya kwamba inatakiwa mkisha kwenda mkapona wakawaambia kwamba mchangamane na watu mje mnishukuru. Yesu Kristo hakuambia hivi. Lakini matarajio yake alitarajia kwamba hawa wote 9 pamoja na huyu wa 10, huyu mmoja ambaye alirudi, wangetakiwa kurudi wote kwa pamoja. Lakini angalia matarajio ya Yesu Kristo hayakuwa vile. Na wale wengine 9 inawezekana wakaenda. Na walipokuwa wameenda, angalia Biblia huwa haituambii mbali zaidi. Lakini wakati mwingine inatakiwa unaposoma Biblia uweze kutafakari. Lakini Yesu Kristo angalia, yeye anamuuliza, kwani hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? Ambaye mtu huyu alikuwa, Biblia inamuita ya kwamba ni mgeni, watu waliokuwa katika Samaria. Huyu mtu amechangamana na wale wengine ambao yeye inaonekana Biblia inasema inamtaja kabisa ya kwamba alikuwa ni Msamaria, watu ambao walikuwa wameishika imani sana tangu wakati ule wa Yesu Kristo anapokutana na yule mama Msamaria kule kisimani.
Walipokuwa wameishika imani sana na kumuelewa ama kuelewa juu ya mafundisho ya Kristo, Ukristo kwao ukawa umeenea. Na Biblia inasema ya kwamba katika Samaria Ukristo uliweza kuenea kuliko maeneo mengine. Lakini angalia, akamwambia kwamba inuka na uende zako, imani yako imekuokoa. Yaani inawezekana Yesu Kristo wale watu walikuwa wanatakiwa kurudi ili aweze kutamka jambo jingine. Lakini huwa Biblia haituambii walipokwenda waliishia wapi, isipokuwa huyu mmoja ndiye ambaye anatajwa. Lakini angalia namna Kristo ambavyo anafanya kazi kwa wakati huo, matarajio ya Kristo ndivyo hata hivi sasa Kristo anavyofanya kazi. Ndio maana nimetangulia kutolea mifano mbalimbali Mungu ambavyo anatubless, Mungu ambavyo anatubariki. Lakini kwa namna gani tunarudi kwa ajili ya kumshukuru. Mungu anatubariki kwa namna zilizo nyingi, lakini maisha ama asili ya mwanadamu kurudi kushukuru, tunafanana na wale wakoma tisa ambao walikwenda lakini waliponywa. Kristo tunapokuja kwenye madhabahu ya neema, yeye mwenyewe huwa anatuponya. Yaani yeye mwenyewe hakuna yani ambacho atatunyima, atatupa. Tutaomba kubarikiwa, atatupa baraka. Tutaomba mambo yote ambayo tunawaza katika ufahamu wetu na mioyo yetu ambayo inakuja imeyabeba, tutapokea. Na furaha yetu itakuwa timilifu. Lakini angalia asili yetu inafananishwa walio wengi na wale tisa ambao hawakurudi. Huwa haturudi. Tarajio la Yesu Kristo baada ya kuyatenda hayo yote, huwa anatarajia tuweze kurudi kwenye madhabahu na kumshukuru kwa sababu yeye anapatikana maeneo hayo. Ndugu zangu wapendwa, akina kaka katika Kristo, Biblia inatuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana yote haya ni mapenzi ya Mungu. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Tutasikia kwaya tena watupe fungu moja la wimbo. Tutasikia kwa shemasi wetu ambaye Jumapili niweza kumtambulisha hapa, lakini tunaweza kusema ya kwamba kwa wengine ni mgeni, lakini atafika hapa atuhudumie walau hata kwa dakika moja au mbili. Waimbaji tafadhali karibu.
Asanteni sana wapendwa wanakwaya kwa wimbo ambao unazidi kutuweka katika uwepo wa mafundisho ya asubuhi hii ya leo, ambao unazidi kutukumbusha kufurahi sisi kuitwa wana wa Mungu. Wapendwa, bado ni wimbo ambao unatukumbusha kupeleka shukrani kwa Mwenyezi Mungu tukienda kwa furaha, kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipatia nafasi hii kuweza kusimama katika madhabahu hii iliyo hai, ili na mimi niweze kufungua moyo wangu kwa siku ya leo, kwa mafundisho ambayo tunazidi kuyapata kutoka katika Zaburi hii. Wapendwa, mtumishi alipokuwa hapa amefafanua vya kutosha katika maneno matakatifu ambayo tumeweza kuyapata, ambapo mtume mkuu ameweza kutupatia ili aweze kutuongoza katika siku ya leo. Wapendwa, ni maneno ambayo ni mazito tukiyatafakari kiroho zaidi, ni maneno ambayo ni ya kutujenga na ya kutukumbusha kama sisi wa Kristo ni nini cha kufanya. Wapendwa, mtumishi alipokuwa akiendelea kufafanua somo la leo, nilijaribu kufikiria sana, kuingia ndani, kuangalia hili somo zaidi, kwa nini limetujia muda na wakati kama huu. Wapendwa, kipindi hiki tunaelekea katika siku ya shukrani au tunaelekea mavuno. Nafikiri kila mmoja anafahamu na anaendelea kujiandaa. Somo la leo linazidi kutukumbusha Matendo makuu au mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu anatutendea sisi wanadamu. Mimi niliendelea kutafakari zaidi, nikaunganisha na wanakwaya. Kuna wimbo ambao wameuimba sasa hivi kwamba tufurahi kwa sababu sisi tumepata kuitwa wana wa Mungu. Wapendwa, hivi tukitafakari kwa sasa hivi, kwa nini sisi tumepata nafasi ya kuwa katika hekalu hili? Kwa nini tumepata nafasi ya kusikia maneno haya ambayo yanapatikana katika madhabahu iliyo hai, ambayo yanatokana na mitume walio hai? Wapendwa, hivi ni wangapi ambao hawajapata nafasi hii na wako vizuri, wako na magari, wako na vitu vingi vya kimwili, wako na afya, wanaishi vizuri, wanafurahi, lakini kuna kitu kimoja wamekikosa wapendwa. Kitu gani hicho ambacho tunaweza tukakifikiria wamekikosa? Hawajapata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu, lakini sisi wapendwa tumepata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Leo hii tunaweza tukawa tunatafakari, ili niweze kuwa mwana wa Mungu natakiwa kuwa na vigezo vipi? Kigezo cha kwanza, lazima kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Wapendwa, leo hii watu wanachukulia hichi kigezo kama ni kigezo cha kawaida, au wanakichukulia kigezo ambacho hakina nafasi, lakini hicho ndo kigezo cha kwanza. Ili tupate kuitwa wana wa Mungu lazima tupate kuzaliwa mara ya pili. Lakini wapendwa, kwa nini sisi tumepata nafasi hii? Kwa hiyo tunaweza tukaona Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Leo hii unaweza ukawa unaona unaishi maisha ya shida sana, unapitia changamoto nyingi za maisha, lakini fikiria Mwenyezi Mungu ni mambo gani ameyatenda. Ndiyo maana leo hii mtume mkuu anatukumbusha juu ya matendo makuu ya Mungu. Leo hii wapendwa, wengine wamechukua nafasi ya kama kanisani hapa, wakija lazima waanze kushuhudia matendo ya Mungu. Wana nafasi au wana muda wa ushuhuda. Mtu anasimama anasema, Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amepata kunibariki, nimenunua gari, labda nimejenga nyumba. Hayo ndiyo matendo wanayoyaona Mwenyezi Mungu amepata kuyatenda. Lakini hayo yote wapendwa, hayana nafasi katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, mambo yenye nafasi ni kutambua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, natakiwa kuenenda katika mapenzi yanayompendeza Mungu. Hivyo wapendwa, sisi tunatakiwa kufurahi, tunatakiwa kumshukuru Mungu kila wakati ambapo tunapokuja katika hekalu la Mungu. Kumshukuru Mungu ni pamoja, wapendwa, na kushuhudia. Wapendwa, tunaweza tukajiuliza, je, ninawezaje kushuhudia na mimi sijui kuongea na watu, siwezi kwenda sehemu nikasema Bwana Mungu yuko hivi na hivi. Wapendwa, kushuhudia hata kwa matendo, mienendo yetu iweze kushuhudia kama wana wa Mungu, tunavyopita, tunavyoishi na watu. Tayari mtu anaweza akajiuliza, hivi fulani unasali wapi? Ameangalia unavyoishi, namna unavyoenenda na watu au namna unavyochangamana na watu. Wewe ni wa tofauti, tayari una tabia ambazo ni za kiungu ndani yako, au una tabia za mwana wa Mungu. Wapendwa, hayo yote tunaweza kumshuhudia Mwenyezi Mungu, na kushuhudia ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo anayoyatenda, kwa sababu unakuwa umetambua kwamba Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yangu. Hivyo wapendwa, tubaki kushuhudia kupitia matendo, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makubwa ambayo anazidi kututendea, kwa sababu tunaweza tukajiuliza, hivi mbona kuna watu wengi wananizidi uwezo, wana elimu kubwa? Kama mtumishi hapa aliweza kueleza kwamba kuna watu wanaweza wakawa wanajivuna wana elimu kubwa, wana utajiri mkubwa, wana uwezo mkubwa, lakini hawajapata nafasi ya kuyapambanua matendo ya Mungu, matendo makuu hawajayatambua, hawajapata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, sisi tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila namna, kwa kila hali, hata kama hatuna uwezo mkubwa wa kimwili. Haya ni mambo ya kuisha, ni mambo ya duniani, lakini sisi tayari tumepata nafasi hii ya kuwa sehemu ya ufalme, ya kuwa sehemu ya walisi wa ufalme wa Mungu. Hebu tushukuru katika hili, tuendelee kushuhudia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Bwana awabariki. Amen.
Amen. Kwa kuwa katika ibada hii tunatamani kujifunza sasa, tusikie pia kidogo tu kwa uchache kutoka kwa shemasi wa makusanyiko ya jirani. Atafika hapa kwa dakika moja tu, naye atatuhudumia. Karibu.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapopata somo ambalo linapata kutuongoza hii Zaburi ya 126 mstari wa 3 na wa 4, tunaona ni kwa namna gani mtunzi wa Zaburi anapata kuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa kushukuru. Lakini chanzo cha somo letu la leo tunapaswa kujua kwamba ni wana wa Israeli baada ya kuwa wamepata ukombozi wao. Katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa 3 utaona wana wa Israeli jinsi walivyopata shida na jinsi walivyopata tabu. Na baada ya kuwa wameteseka sana, ikapata wamepata neema, wanamrudishia Mungu heshima na utukufu. Wanapata nafasi ya kumshukuru. Na ndiyo maana ukiendelea mbele katika kitabu kile cha Kutoka, ukasoma sura ya 15, utaona ni kwa namna gani wale wana wa Israeli wanaungana na Musa, wanamuimbia Mungu, wanamsifu na kumshukuru. Leo hii mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi, kuna wakati Daudi anashukuru, kuna wakati Daudi anaomba, lakini kuna wakati Daudi anatoa ahadi kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, kuna Zaburi ambayo ni ya 118 mstari wa 9. Daudi mwenyewe anazungumza na kusema, nifungulieni malango ya haki na mimi nitaingia na kumsifu Mungu. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapokuwepo ndani ya ibada kama hivi leo, kila mtu anapata kujifunza kama vile ambavyo Roho wa Mungu amepata kumjalia. Leo hii nilipokuwa hapa nimepata kujifunza sana kutoka kwa shemasi wetu. Shemasi amezungumza na kuonyesha ni kwa namna gani walio wengi wamepata mali, lakini walio wengi ni matajiri. Leo hii kuna mtu anaweza akajifikiria, hivi kwa nini tunasema ni kweli mimi tayari nimeshapata ukombozi, ni kumshukuru Mungu, lakini mbona ambao wale hawaendi kanisani bado wana pesa, wana mali? Wapendwa, niliwahi kuzungumza, jaribu kuchanganua mambo makuu mawili. Kuna baraka, kuna na mafanikio. Hayo mambo mawili usije ukayachanganya, na ukiyachanganya utaweza kukosa baraka za Mungu. Utaweza kushindwa kushukuru Mungu, kwa sababu kuna mtu anayo mafanikio lakini hana baraka ndani yake. Lakini kuna mtu ana mafanikio lakini ana baraka. Mpendwa, lazima hilo ulitambue. Lakini ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, katika kumshukuru Mungu lazima tutambue kwamba kama kweli mimi tayari nimeshaitwa mwana wa Mungu na ni mtu ambaye tayari nimetambua kwamba ninapaswa kumshukuru Mungu, lazima utambue kwamba wewe kama ni mme lazima utashukuru na familia yako kama ni mke, lakini pia na watoto pia. Katika kitabu cha Nehemia sura ya 12 mstari ule wa 43, Biblia inasema wakatoa shukurani siku ile, wakatoa dhabihu siku ile, wakamshukuru Mungu wao, wanawake na watoto wao, mpaka ile sauti ikasikika Yerusalemu yote. Wale watu ni watu ambao walipata neema, yani baada ya kuwa wamepata neema wakapata nafasi ya kumshukuru Mungu. Leo hii mimi na wewe tumepata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Tulikuwa watu wa Mungu, lakini leo tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu Kristo ametukomboa. Kwa hiyo leo hii tunapata nafasi ya kushukuru na kumshukuru Mungu kama mtunzi wa Zaburi anavyosema ile Zaburi ya 107 mstari ule wa 18. Anasema mstari wa kwanza, anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa nini anasema hivyo? Tumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Kila jambo ambalo kuna maisha fulani ambayo mwanadamu unayaishi, lakini hayo maisha unayoyaishi lazima utambue kwamba ni ukuu wa Mungu. Na kama tukiwa watu sio watu wenye kushukuru, kila jambo utaliona ni gumu sana. Leo hii kama imani yako haijatengamaa, utaweza kufananishwa na Kristo anavyozungumza kwamba zile mbegu zilizodondoka katika miiba au zilizodondoka katika mwamba hazikupata udongo mzuri wa mizizi ile kuwa imesimama. Na palipopita shida, palipopita ziki, zile mbegu zikapata kung'oka. Leo hii kama wewe ni mtu mwenye imani haba, hautakuwa tayari kushukuru. Utakapopita katika magumu utajua kwamba labda Mungu amenisahau. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Ya muhimu sana ambayo nimeweza kuyachukua kwenye ibada hii ni kwamba Mungu anapotutendea mambo yoyote, yawe ni magumu, yawe ni mazuri, tunatakiwa kushukuru. Kumbe tunaposhukuru Mungu anapata kufanya zaidi. Hii tumeweza kuishuhudia wakati ule wa Kristo anapoomba kwa ajili ya mikate. Mikate ni michache, na wakati ule anaona kwamba ni mgumu kuliko kawaida, watu wana njaa, lakini anapokwenda mbele za Mungu na shukurani, kunatokea ongezeko, watu wanakula na kusaza. Lakini wakati mwingine tunapokuwa tukifurahi kama neno la leo linavyosema ya kwamba Bwana ametutendea mambo makuu na tumekuwa tukifurahi, kumbe tunapofurahi kama wale, nasisitiza kwa wale wakoma walivyoweza kuwa na furaha, nasi hatutakiwi kuwa na furaha na kupotelea huko huko. Turudi mbele za Bwana tupate kushukuru. Jumapili ijayo ni awamu ya tatu ya mwekesho ya mavuno. Tunapokuja hapa tunaitumia siku hiyo kwa ajili ya kuwekesha sehemu yetu ya mavuno. Kuna wengine watakuwa wawekeshi, kuna wengine watakuwa wanatoa mavuno moja kwa moja. Ni sawa sawa. Ni vile tu Mungu ambavyo ameweza kukubariki. Lakini nafasi kwenye hiyo nafasi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kumtolea Mungu mavuno ni vile tu kutambua Mungu ameweza kufanya yapi katika maisha yako kwa mwaka huu tuliomaliza ule wa 21 kwenda 22, na sasa apate kutenda zaidi. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba tutakapokuwa tumetoa dhabihu za kushukuru, dhabihu za haki, lakini tutakapokuwa tumemtolea zaka iliyo kamili, yeye mwenyewe anasema ya kwamba atatubariki. Katika kitabu kile ambacho sasa tunajengwa kwacho, Malaki sura ile ya 3 mistari kuanzia ya kwanza kuendelea mpaka wa 10. Lakini ndugu zangu wapendwa, akina kaka katika Kristo, lazima tujue ya kwamba Yesu Kristo hata hivi leo kuna mambo anayafanya katika maisha yetu, lakini anatarajia sisi tuweze kurudi. Lakini kama hatutarudi, kuna mambo ambayo tunayakosa. Kama wale 9 walioweza kuondoka wakoma, kuna mambo mengi ambayo waliweza kuyakosa. Yule mmoja aliporudi, angalia, kuna jambo moja ambalo aliweza kulipata ambalo lilikuwa ni la kumsisitizia ya kwamba imani yake ya kushukuru ambayo ilikuwa nayo ilikuwa imemuokoa, ilikuwa imemponya. Kwa lugha ambayo ni nyepesi, ni imani ambayo ilikuwa inampelekea kuendelea kupata mengine zaidi. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Wimbo wa 27 tutaimba fungu moja la tatu. Baada ya hapo tunasimama kwa ajili ya sala ya toba. Dhambi zangu zote Bwana wangu zifiche, iyo miaka pana. Kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya toba kwa namna ile Kristo alivyotufundisha. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa huruma na upendo, asante kwa ajili ya nafasi hii. Umetukusanya mahala hapa asubuhi ya leo, lakini kupitia madhabahu hii ya neema tumeweza kulipokea neno lako ambalo limetujenga juu ya kuyafurahia yale yaliyo matendo yako makuu. Lakini baada ya kuyafurahia, basi tuendelee kukushukuru, maana Mungu wewe unahitaji kuendelea kutenda zaidi katika maisha yetu. Lakini Baba, kupitia madhabahu hii pia tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Sasa tunao uhuru, tunao kila haki, lakini mioyo yetu imejawa na furaha kwa sababu tunakwenda mbele ya madhabahu yako ya neema sasa kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, tukimkumbuka Kristo kwa njia hiyo, ili wakati ule atakaporudi basi tuweze kuungana kwa pamoja tumlaki mawinguni. Tuyaomba haya yako na mengine mengi utupatie, ni kwa njia ya Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, matangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Basi kusanyiko tunaweza kuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana tutakuwa tunaimba wimbo nambari 57 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika.
Imebubujika.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili.
Bwana, tangu damu yako kunisafi kale, nimeimba sifa zako, nitaimba milele. Nitaimba mimi, nitaimba mimi, nitaimba milele. Nimeimba sifa zako, nitaimba milele.
Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Tusimame kwa pamoja na tushukuru Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Baba wa utatu, Mungu ambaye umefanya kila lenye mwanzo likawa nao mwisho. Tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Hakika Baba, mioyo yetu imejawa na shukrani kwa sababu umesema nasi kwa njia ya neno. Tunasema asante kwa ajili ya hayo na mengine mengi ambayo umeendelea kututendea. Na sasa tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa kwa ajili ya kurejea majumbani. Nako Baba, tutaomba uweze kutulinda, uendelee kusema na sisi na utujalie nafasi kama nyingine hii ili tuendelee kukusifu pamoja na kukutukuza. Lakini Baba, tazama katika ibada hii tumekuja na shukrani. Sehemu yetu ya sadaka tulizoweza kuzitoa, tunaomba kila mmoja aliyeweza kutoa uweze kumbariki. Lakini Baba, tunaposimama hapa, tunaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, endelea kusema na kila mmoja. Tazama moyo wa kila mmoja ambaye amekuja ndani ya nyumba yako. Tunayo mahitaji Baba, lakini umetufundisha kwamba kabla ya kuyahitaji hayo yote, mioyo yetu ijawe na shukrani. Tuna hakika fundisho hili litaishi ndani ya mioyo ya wana wako, ili Mungu tuweze kuyaona matokeo yaliyo makubwa katika maisha yetu, tuendelee kukusifu na kukutukuza. Mengi tunayo ya kuomba katika majira haya na wakati huu, lakini haya ni kwa uchache tu.
Tunaomba utupatie na mengine mengi unaona nafaa na ukupendeza. Yote haya tunaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na nyote. Amen. Asante sana. Tumefika mwisho wa ibada, tunaweza kuketi. Tufunge ibada hii na kwaya. Kwaya tunaomba wimbo fungu moja, na wakati huo tunajiandaa kusikiliza. Kuna matangazo mawili matatu tamazinafu tunamalizia. Kwa shangwe na shauku neno lako lililoweka huru, tusikie neno lako tusipoteze.